Mimi ni Mnajimu Kulthum. Fuatilia mada zetu katika chaneli yetu ya YouTube kutoka kwangu Mnajimu Kulthum. Siku ya leo nataka nizungumzie faida za pete za bahati. Faida za pete za bahati nataka nizizungumzie. Watu wanasema pete za bahati hazina faida, sijui pete za bahati zinavaliwa na Waislamu tu, sijui zinavaliwa na nani. Mimi sitaki kupingana wala sitaki kukubaliana na mtu yoyote. Mimi ninachojua ni kwamba pete za bahati zina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo faidika na pete za bahati. Usiangalie mtu ambaye amevaa pete za bahati alafu anakudanganya anakwambia hii haisaidii kitu. Huu ni uchoyo. Pete ya bahati ina nguvu kubwa sana, na wale wanaojua jinsi ya kuweza kuitumia pete ya bahati na kushauri usiogope. Pete ya bahati sio uchawi, wala pete ya bahati haiwezi ikakupa jini au kitu chochote. Pete ya bahati inaweza kumsaidia mtu kuongoza bahati zake na hisia zake anapoitia katika mkono wake. Pete ya bahati ina nguvu kubwa ya kuweza kuongoza maisha yako na shughuli zako ambazo unazifanya. Pete ya bahati ina uwezo wa kuamsha hisia zilizolala za kufikiria mambo ya maana, maendeleo, vitu vya kufanya au kuchangamsha akili iliyolala ikiwa utavaa pete yako ya bahati kutokana na nyota yako. Pete ya bahati huongoza bahati zako kwenda mbele badala ya kurudi nyuma. Na pete ya bahati ina uwezo wa kukukinga wewe na maadui zako ukiwa na pete za bahati. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba pete ya bahati haina faida. Watu wengine wanatafuta kiki, sisi hatutafuti kiki mtandaoni. Sisi tunafundisha kitu tunachokijua na ambacho watu wengi wamefaidika na pete za bahati. Kwa hiyo pete za bahati ukiivaa huleta mvuto mkubwa katika mambo yako, kwa sababu pete ya bahati unaifusha. Pete ya bahati unaifusha, inakuwa na mafusho yake. Unafusha kwa mwezi mara mbili katika zile siku zako nzuri, wakati ukifata mwelekeo wa nyota yako. Na pete yako ya bahati ukiwa nayo pia ina uwezo wa kutuliza kipato cha pesa. Kama ulikuwa ukishika pesa zinapeperuka hazikai mkononi, pia pete ya bahati inaweza kukusaidia. Pete ya bahati inaweza kukusaidia ukapata ndoa, biashara zako zikaenda, ukajikinga na maadui, ukawa ni mtu wa bahati, ukawa ni mtu wa kusikilizwa ukiongea na watu, na hata ukisimama sehemu ukiongea, pete ya bahati inakuwa na nguvu kubwa sana kuweza kukuongoza, kukupa nguvu. Kuna baadhi ya watu wametumia pete za bahati na wamefika mbali sana katika maisha yao na wanajua faida ya pete za bahati. Lakini mtu ambaye hajawahi kuvaa pete ya bahati hawezi kujua faida ya pete ya bahati. Pete ya bahati ina nguvu kubwa na wakati mwingine inakutetea wewe panapokuwa na shida au unapotaka kupata tukio baya. Ndio maana zinaitwa pete ya bahati. Inakuepusha na vitu vingi, inakuepusha na matukio mabaya, inakuepusha na maadui, inakuepusha na namna yoyote ile ya kuweza kudhoofisha nyota yako au kurudishwa nyuma kwa nyota yako. Kwa hiyo mtu yoyote anayevaa pete ya bahati, mtu atafanya kazi kubwa kuweza kumharibia nyota yake, kuweza kuishusha au kuiharibu au kuipiga au kuifunga ikiwa uko na pete ya bahati. Ndio maana wakati mwingine hata maadui hawapendi kumuona mtu amevaa pete za bahati. Kwa hiyo muangalie, kuna watu wengine wanasema msizivae ni kwa faida yao wao. Huwezi kujua kwa nini wanasema zisivaliwe, labda zinawapa uzito katika kurahisisha mambo mabaya wanayoyataka. Kwa hiyo kumbuka, pete ya bahati inakusaidia sana. Fuatilia pete ya bahati inayostahili kuvaliwa na nyota yako. Napata pete ya bahati inayostahili kuvaliwa na nyota yako, utakuja kuniambia kwamba umefaidika vipi na pete ya bahati. Kwa hiyo sisi hatutaki kiki mtandaoni. Wacha watu wazungumze kwamba hakuna pete za bahati, hamna nini. Unajua watu wengine wanaweza kuwa wanazungumza hivyo kwa ajili ya wao wenyewe, wana migongano yao au wana matatizo yao, lakini wasije wakawaaminisha watu kwamba pete ya bahati si pete, wakati wao wenyewe kama mnavyowaona mitandaoni wanazivaa na huku wanakataza pete za bahati. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Unataka pete ya bahati utaipata na itakusaidia. Mradi ufate masharti yake ya kuifusha kwa mwezi mara mbili au zaidi katika utawala wako na siku yako nzuri. Karibu katika vipindi vyetu, fuatilia mada zetu katika chaneli zetu YouTube, TikTok na vile vile tuko Facebook na Instagram. Karibuni sana. Kwa wale walio nje ya nchi, Pete za bahati mtaendelea kuzipokea kama kawaida kwa wale ambao tunawatumia nchi mbalimbali pamoja na mafusho na huduma mbalimbali. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.